Joto la kisiasa linazidi kupanda taifa linapojiandaa kuelekea uchaguzi mkuu mwaka 2027. Lakini kadri matamshi ya ukabila, chuki na migawanyiko yanavyozidi kushamiri, ndivyo maswali yanavyozidi kuibuka kuhusu nafasi ya Tume ya Kitaifa ya Uwiano na Utangamano wa Taifa, NCIC. Je, tume hiyo inatekeleza wajibu wake bila upendeleo au imeamua kunyamaza wakati taifa linahitaji sauti yake zaidi? Frida Okachi, taarifa hii.
Hivi majuzi NCIC ilimtaka Waziri wa Afya Aden Duale kufika mbele yake kujieleza kuhusu matamshi ambayo inaamini yanaweza kuhatarisha umoja wa taifa. Alikataa kutii wito huo na kutoa mapendekezo yake.
Usipolete Rigathi Gachagua kwa ile matusi amefanyia jamii ya Wasomali na Waislamu, mimi hamwezi kuniandikia barua. And I will not comply.
Wachambuzi wa kisiasa wakidai kuwa ukiukaji huo hauhitaji msamaha kabisa.
Kuna viongozi wanaodhani ya kwamba sheria haikutungwa kwa sababu yao. Wanaweza vunja sheria asubuhi, wakane kuivunja mchana na washerehekee kuwa waliivunja jioni. It is very unfortunate.
Viongozi wa jukwaa la vijana wa Mlima Kenya wamejitokeza wakimtaka Waziri Duale kujiuzulu au afutwe kazi, wakisema matamshi yake dhidi ya jamii ya Wakikuyu yameibua hisia za ubaguzi.
For the sake of the youth, CS Aden Duale must resign, as he has failed to model the integrity and unity that young Kenyans aspiring to be cabinet secretaries.
Because you have already said that you're not going to apologize. My expectation is for Duale to be a gentleman and resign. Failure to which, in 48 hours, the President of the Republic of Kenya need to fire him.
Pia wanaitaka NCIC kusimama kidete na kuendesha shughuli zake bila kuyumbishwa na kubabaishwa.
Saying he will not appear, he is undermining the NCIC, undermining the rule of law, and sending a message to Kenyan youth that some people are above accountability.
NCIC inaonekana kushindwa kuzima moto halisi kwenye muktadha huu.
When the appointing authority is not the Kenyan people, it becomes very hard for NCIC to serve the Kenyan people, but to serve the appointing master.
NTV ilitafuta msimamo wa Tume ya Kitaifa ya Uwiano na Utangamano kuhusu Waziri wa Afya Aden Duale kutotii amri yao. Hata hivyo, kufikia wakati wa kuandaa taarifa hii, tume hiyo ilikuwa bado haijatoa majibu. Frida Okachi, NTV.